Chanzo cha moto huu, mimi nilikuwa asubuhi nimetoka ndani, nikaja uani, nikawa naosha vyombo, nafanya kazi za uani. Wakati nimemaliza na naja kuosha ndoo za kutia maji, nashangaa ndani tu naona moto umetokea, moshi ghafla. Naingia ndani, nimeshindwa kuingia kwa ajili ya moto ulikuwa mkali sana.
Baada ya hapo hatua gani ambazo ulichukua?
Nimeanza mimi niingie ndani ili nikazime main switch, lakini nilishindwa. Ikabidi nizime tu friji la hapa uani, nikalizima. Kuingia ndani nikashindwa, ikabidi nitoke nje niite majirani ili waje wanisaidie. Majirani nao wakashindwa kuingia, ikabidi tupige simu TANESCO. Alafu kuna kakaangu akatokea hapa, nikamwambia aende fire afuate gari ili tuje kuzima moto huo.
Muda wakati moto unaanza hakukuwa na watu wengine ndani?
Hamna, tulikuwa tuko watatu tu, mtoto mmoja na dadangu ambaye naishi naye hapa ndani.
Mpaka sasa hivi hamna mtu yoyote ambaye alidhurika na moto?
Hamna mtu aliyezulika na moto.
Kwa jina naitwa Said Mbaruk Rashid. Hii nyumba hapa sisi tunalea watoto mayatima, si taasisi yote, ni sisi binafsi. Na moto ulitokea hapa kwenye saa 2, na alhamdulillah majirani walipiga simu kwenye vyombo vya usalama mpaka fire, na fire na wao nao wakawapigia wenzao wa bandari, wakafika pamoja. Tunashukuru hali kama mnavyoiona, hakuna mtu aliyeumia wala aliyofariki, na sasa hivi moto watu wa bandari wamedhibiti, umezimika. Kwa hiyo tunaendelea na majukumu.
Kuna baadhi ya vitu vilivyofanikiwa kuokolewa.
Viko baadhi ya vitu vimefanikiwa kuokolewa, ni kweli vichache, lakini na vingi vimeungua. Na pembeni yangu ni mwenyekiti wa mtaa yuko hapa, atalithibitisha hilo, kwa mimi nilikuwa nimechelewa kidogo.
Fanya mawasiliano na nilipojaribu kufanya mawasiliano wakaniambia taarifa wamezipokea na wanakuja. Na taarifa hii imekuwa ni ya muda kwa sababu moto umeanza karibu saa 3 tuseme ndio umeanza kuenea kwa watu, na mpaka fire wanakuja ni karibu kwenye saa 3, kwa maana kwamba karibu 1 hour, wakati sisi watu wa Chuda na hapo fire ni kwa mdomo, kiasi ambacho kuna watu wamekwenda kutumia pikipiki. Lakini tatizo tumeambiwa, tumepewa taarifa kwamba tatizo watu wa fire au watu wa zimamoto, gari yao ambayo wanaitumia kwa ajili ya masuala hayo ya uzimaji na uokoaji ni gari. Kwa hiyo wanachofanya wao wanapopokea taarifa, kwa sababu ni mamlaka ambayo inatambulika na watu wengi ndio ambao wanaitumia na namba zake ziko kila pahali, na ndio maana watu kitu cha kwanza kabisa wanawapigia watu wa fire. Kwa hiyo wanachofanya wakishapokea taarifa wanazipeleka bandari, kwa maana kwamba na wao wanapiga kwenye mamlaka nyingine ambayo ni mamlaka ya bandari kuomba usaidizi. Kwa hiyo baada ya hapo sasa wanafanya msafara wa kuelekea eneo la tukio. Kwa hiyo sasa tumeona kwamba huo muda wao wakipokea mawasiliano, wafanye mawasiliano, wale watu waweke standby, baadaye wapitiwe wao, alafu waje eneo la tukio. Kwa hiyo unaona hapo kuna muda ambao pia nao unatumika na masuala ya mawasiliano, kama unavyojua kutoka jambo likitoka mamlaka moja kwenda mamlaka nyingine, utaratibu nao unatofautiana, kwa maana kwamba labda watu wa fire na wao lazima wapate labda idhini kutoka kwa labda kwa wao, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi cha kusisitiza ni kwamba tunaiomba serikali, hawa watu wa zimamoto ni watu muhimu sana, ni watu ambao wanafanya majanga ya uokoaji pamoja na kuwasaidia watu wanapokuwa wameunguliwa na nyumba zao. Kwa hiyo tunaomba serikali kwa msisitizo wahakikishe Tanga, halmashauri ya jiji la Tanga inapata fire ambayo itakuwa active kwa muda wote ambao itakuwa inahitajika, sababu tumeona wakati mwingine hawa wafanyakazi wa fire wanaingia kwenye migogoro na wananchi, wananchi wakati wengine wanawapiga mawe, wananchi wanatuhumu, wanawatukana, lakini tumekuja kugundua sisi ambao tumekuwa tukiangalia kwa mbele zaidi, makosa si ya kwao, makosa ni katika upande wa serikali ambao wao ndio wana wajibu wa kuwatimizia vile vitendea kazi na vifaa kazi ili waweze kutimiza wajibu wao.
Wow.
Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hoteli, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset.